Wewe huna hata haya mwana Isaya wewe. Hivi unahisi kuolewa kwako ndo kila kitu kumiliki wewe? Wewe kazi yako ni kula na kulala. Hii siti ni ya mama yangu. Wewe kidambulo nyuma.
Huna haki mwanangu wewe cha kumiliki chochote hapa, vyote umevikuta. Eh? Wewe umevamia tu familia za watu, kwa hiyo na vitu vyao viache, viangalie, nenda taratibu. Mimi ndo ninajua uchungu wa mimi mwanangu tulikopitia. Sasa hivi kapata hiki alhamdulillah, na wewe unataka kukaa mbele. Mama, hii siti sio ya kwako. Hebu naomba nipishe.
Surprise! Surprise baby.
Nini tena?
Nifungua gari.
Umenunua gari?
So nimenunua, nimekununulia. Nimeamua nikuzawadie gari mpenzi wangu.
Acha bana.
Ndio maana nimeona nateseka kwenda kazini kila siku kapande daladala na kwa sio vizuri.
Kwa hiyo sasa itakuwa barabarani tu ni hivi.
Gari lako.
Mapenzi nayopata hakuna mfano wake. Wengi walinipuuza ila kanipenda peke yake. Na wanamsimanga wanamsema ndugu zake.
Mama. Mama. Samani mama, sikukosei heshima.
Samani ya nini tena?
Wewe ni mama yangu mzazi. Ila wewe na dada yangu mnatakiwa mkae siti ya nyuma. Hiyo siti ya mbele anatakiwa akae mke wangu mpendwa.
Unasemaje?
Waifu.
Be.
Fungua mlango wa mbele ukae mke wangu, sawa?
Dada mchawi.
Kamroga.
Hey.
Tutapata na ya kwetu kaka, haina shida.
Kama kuniroga kaniroga na kanipatishia. Sasa tusikizane vizuri. Mnakaa siti ya nyuma tuondoke au hamtaki niondoke?
Haina shida kaka.
Ah, mimi sipandi.
Mama usizile.
Ya nini mimi siwezi.
Snow, tafute mume wako mwenye gari ya kuoe. Ndio nisharogwa, mtafanyaje sasa?